Gani mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Uncle Shamte pamoja na Zari the Boss Lady.
Yeah.
Leo ndo nimepata kujua kwamba Zari the Boss Lady kwa nini siku ile airport pale walipeana tu hai za kawaida na Uncle Shamte za kishikaji.
Za shikaji, za kishikaji. Mambo vipi Zari? Vipi? Mambo vipi? Poa za siku bana. Zile za yani sio kama baba mkwe. Yani zile za kishikaji, yani wana tu, yani kama
Unajua pale Kiafrika Afrika, Zari hata kama ameongea nao kwenye simu. Wewe sio sema kwamba ameongea nao kwenye simu.
Yeah. Yeah.
Sasa hebu assume wewe sawa. Umeongea na mke wako.
Okay.
Ameongea na mama mkwe wake kwenye simu. Mama shikamoo, sijui nini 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 nini. Haya, amefika pale nyumbani. Kikawaida kutokana na labda na mila na desturi yetu sisi.
Yeah.
Au sio?
Okay.
Anatakiwa tena apige goti mpaka chini amsalimie
Amsalimie. Kweli. Kabisa ndo kabisa ndo iko hivyo.
kwa heshima kubwa.
Ndo lakini sasa
Sasa hata pale hata mama Dangote akupigiwa goti.
kusalimiwa sasa tujui sababu.
Au Wagandaga wapigagi magoti hata. Inawezekana.
Inaweza wapige magoti lakini singemsalimia. Lakini upige magoti pale, unajua ile Zari apige magoti pale airport. Na waandishi wa habari tu kwa pale karibu. Zari apiga goti mbele. Kwanza inageuzwa kichwa cha habari ni kwamba Zari aomba msamaha.
Lakini sio kwamba angeonekana ni mwanamke ambaye ana heshima sana.
Ana heshima lakini waandishi msamaha inabaki pale pale kwamba lakini maandishi vile vichwa vya habari Zari aomba msamaha mbele ya watu airport.
Hata kwenye umati wa watu heshima inabaki pale pale.
Kile goti tunapiga hivi, shikamoo mama.
Msamaha nini sasa?
Anaomba tu msamaha kwamba arudi kwa Diamond. Sasa cheza na watu wewe. Cheza na waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Magazeti ya wiki. Hatari sana.
Sasa Uncle Shamte bwana, Zari the Boss Lady bwana ni kama rafiki yake.
Wana
Yaani licha ya kuwa mkwewe, lakini ni rafiki yake.
okay. Rafiki yake. Ndo ndivyo wanavyoishi. Yaani kwa maana yake licha kwamba unajua licha kwa huyu hapa ni mpenzi wa Diamond, ni mzazi mwenzie wa Diamond, lakini pia mimi hata kama singekuwa huenda hata kama singekuwa mzazi mwenzie na Diamond, huenda hata Uncle Shamte angekuwa ameshamfollow kama rafiki yake, yani kwa sababu ya harakati zake mambo yake anayofanya, harakati za maisha, ni mpambanaji. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo tunaweza kusema kwamba Uncle Shamte ana be inspired by Zari the Boss Lady.
Lakini au sometime pia labda anachokipenda, yani ukitaka, so nasema kwamba hivi ukitaka uishi na mtu vizuri, penda anachokipenda.
Anachokipenda, okay?
Kwa labda ameshagundua Zari nali Diamond anampenda Zari bwana.
Diamond au Mama Dangote.
Au Mama Dangote anampenda Zari.
Huenda pia, yeah, of course wenyewe wanampenda.
Yes, unaona kama unaona kama Hamisa.
Unafikiri familia haimpendi?
Maana yake kitu ambacho nakichukia Mama Dangote, wewe ukionekana unakipenda maana yake mnaenda against.
Unakuwa kinyume naye. Kwa hiyo inabidi nao ufuate mle mle.
Ndio kichukie mle mle. Kwa hiyo unaweza kukuta Uncle Shamte hana beef na Hamisa.
Yeah, lakini ashapandikizwa tu chuki za hapa na pale nini, mchukie, alishakutuambia hivi na hivi, sisi mara tufulie nguo zetu za ndani, si ni nini. Kwa hiyo unakuta unapandikizwa sumu, unamchukia. Lakini kwa Zari unaona ni watu ambao wanapendana sana. Uncle Shamte pia ni mtu ambaye anampenda sana Zari the Boss Lady. Na Zari pia naonaga mara nyingi sana hizi jumbe za mfano Zari Uncle Shamte akimposti kitu fulani, unakuta naye pia Zari anaenda anakichukua na screenshot anaenda kuposti kwake. Kwa hiyo anamkubali sana.
Sasa Uncle Shamte bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha Zari akiwa ndani ya ndinga. Alafu akasema kwamba best yangu mie Zari the Boss Lady.
Best yako tena.
Best yangu jana alimuita mama mkwe.
Mie.
Leo best yangu mie Zari the Boss Lady.
Mama mkwe.
Vipi bwana, Zari ameshasalimiana na Ricardo Momo?
Si, kwa refu hapo kipengele hicho. Na Ricardo Momo, unajua Ricardo Momo huwa sio mtu wa kujisogeza sogeza yani. Unajua ni mtu fulani ambaye ana harakati zake sijui hapa mjini, yani unajua sijui kumuona Zari amekuja afu na yeye Ricardo Momo yupo.
Inaonekana labda washakorofishana long time.
Kaja kumsalimia, si mara inaonekana kweli toka zamani shakorofishana. Kwa sababu hata sijui kuona hata mke wa Ricardo Momo labda wifi jamani. Hapana, sionage. Ni hivi inaweza ni wifi au na anakuwa ni nani yake? Mke mwenzie, dada, yani kama dada.
Wifi yake. Mke mwenzie, dada.
Kwa maana sio kumuona hata malaika yule mke wa Ricardo Momo. Ricardo Momo pia sio kumuona kwa Mondi yupo, labda mabifu haya, si unajua unakuta sha mind na wote kweli.
Kwenye familia huwezi kuelewana na wote.
Kwa hiyo ushakuta shaga mind kitambo sana, ndio maana wanaishi ile mdogo wake yule.
Lakini mke wa bosi. Yule mzazi mwenzake na bosi. Mdogo wake lakini ni bosi pia.
Mdogo wake yule.
Ricardo Momo si manager wa Lavalava.
Mdogo wake. Lavalava.
Na manager alikuwa na Diamond.
Kwa yeye Diamond Ricardo Momo anakwambia yeye ndo kampambania Diamond kufika hapo kwenye muziki.
Ni bosi yule.
Mimi tulikuwa peka vijana wa Kariakoo wanafanya game battle zile battle, so zile battle wanaimba wana rap rap hivi. Nilikuwa nampeleka dogo imba hapo. Akawa katokea kule Kariakoo. Kwa muziki wa Diamond umeanzia kule Kariakoo. Huyo ni Ricardo Momo kwamba yeye ndo kampigania. Wakija tena ingia tena wanasema kwamba wakina Rom Jones, wakina Mama Dangote wanasema kwamba hawa wameanza muziki Tandale.
Sio kama Tandale.
Nani
Romy Jons alikuwa anakamata vijiti, anapiga piga mlango, Diamond anaimba.
mlango anaimba. Kwa maana kila mtu ana historia yake. Na mimi nakuja niseme na Diamond mimi nimemshika mkono.
Yaani kila mmoja amesaidia boss.
Kipindi hicho anakutana na Barnaba hana hela, Barnaba anapanda taksi, Diamond anaenda kupanda daladala 200, nikamwongezea 200 nyingine. Kwa sababu alikuwa ashuke kituo cha kwanza, kile kituo cha pili alikuwa atembea kwa miguu, nikampa hiyo 200 utafika kule. Kwa maana yake kila mtu asingefika huko.
Pasipo mimi asingekuwa hapo. Nilikuwa nataka kuzungumza nini hapa? H Baba. H Baba anasema kwamba Diamond ajifikirie. H Baba ana mchango gani katika maisha yake kwenye mziki wa Diamond Platnumz?
Kwenye muziki. Okay.
Kwa hiyo hata H Baba anasema pia pasipo H Baba Diamond asingetoka. H Baba anakwambia kwa sababu yeye ndo alimwambia yule papa, sijui papa nani?
Papa Msope.
Kulikuwepo na papa mwingine hapo.
Kina Baba Misifa man. Kuna Msope sijui.
Sijui papa. Sio Msope. Ni papa Msope kweli?
Waga ni Papa Msope.
Ni Msope?
Ndio Diamond alishawahi kumuimba na kwenye nyimbo yake.
Sasa H Baba Diamond alikuwa hana support.
Okay.
Lakini akamwambia sijui ndo papa Msope huyo, akamwambia bwana shika huyo mtu.
Yep.
Shika huyo mtu.
Okay.
Pasipo mimi Papa Msope alikuwa ameshamkataa mwamba.
Lakini Diamond anasema aliyemshika, aliyesema kwamba hivi yuko vizuri ni Kasim Ganga pamoja na nani Zedianto. Ndio walisema kwamba hivi Johnny nyie huyu dogo anasumbua sana, ni eti anataka kurekodi ngoma.
Nani alikuwa?
Huyo huyo papa akamwambia waimbia hapo makaka zako. Unafahamu akasema kwa ameshatoa kipindi hicho kina Zedianto na Kasim Ganga. Diamond akaimba akasema, akalipoimba kina Kasim na nili na yule Zedianto akasema anaweza. Huyo anaweza, mchukue.
Alikuwa sio papa huyo.
Sio
Alikuwa sijui ni nani ambaye alikuwa anapita nyumbani anakuta anaimba imba kidogo.
ile, yani ngoma yake ile ya kwanza kwenda kurekodi kabisa. Hao ndio waliomkalisha wakamwambia Yesu, unafahamu Papa Msope? Kwenye ngoma yake nenda kamwambie, unafahamu yule mshikaji mweupe yule ambaye ameshikia glass hivi na katoto yule ambaye yule demu ambaye Diamond anamuimbia, ambaye mshikaji ndio amemchukua. Nenda kamwambie, si unaipata ile shikaji leupe lile, papa mwenyewe yule ndio mtu wa kwanza ambaye Diamond alimsupport. Sasa yule anamuelezeaga sana Diamond kwenye hadi kwenye ile anakumbuka iko gani ilikuwa ni nini kimeenda kufanya nani yake Tandale, birthday yake Tandale mwaka ilikuwa ni mwaka juzi, alimuelezea sana na akaelezea baadhi kwenye safari yangu ya muziki.
Sasa manake wapo wengi.
Kwa na H Baba naye yumo.
Eti baba anasema mimi ndo niliyemwambia papa mchukue huyo.
Hatari sana. Kina na mimi basi na mimi nimwambiaga Bob Junior mchukue huyo.
Maanake komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.